Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mhandisi Zena Ahmed Said, Mheshimiwa mgeni maalum Alhaj Profesa Musa Asad, Mkurugenzi Mkuu wa Taasisi ya Al-Hikma Sheikh Nurdin Kishki, viongozi mbalimbali mliohudhuria, wanajumuiya wa Al-Hikma Alumni, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu kwa kutuwezesha kufika siku hii ya leo ambayo tumekusanyika hapa kwa ujumla wetu kuwapongeza wanajumuiya wenzetu wa Al-Hikma Alumni waliohitimu masomo yao ya kidato cha sita kwa mwaka huu wa masomo 2022. Kwa pamoja sote tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Jambo kubwa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala zaidi ni kwamba kwa mwaka huu ndani ya umoja wetu tumefanikiwa kupata wanafunzi bora kitaifa wawili, mmoja wa kiume na mwingine wa kike, kwenye michepuo tofauti tofauti, yani science na biashara. Masha Allah. Licha hivyo, matokeo ya wahitimu wote kwa ujumla yalikuwa ni mazuri ya kuridhisha, yanayowezesha wote kujiunga na vyuo vikuu ndani na hata nje ya nchi hii. Jambo hili limetupa heshima kubwa sana kwetu kama jumuiya, pia vile vile kwa walezi wetu wakuu, Allah wahifadhi Al-Hikma Foundation chini ya msimamizi wake Sheikh Nurdin Kishki. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa naomba nikupe sura kamili ya jumuiya hii. AL-HIKMA Schools Alumni Association ni umoja unaokusanya watu wote waliopata kusoma kwenye shule zote zinazosimamiwa na taasisi ya Al-Hikma, yani Al-Hikma Boys Secondary School, Al-Hikma Girls Secondary School, Al-Hikma Primary School, bila kusahau kitengo chetu muhimu sana cha Tahfidhul Quran Al-Karim. Jumuiya hii haina muda mrefu sana tangu ianzishwe, kwani iliasisiwa mnamo tarehe 27 ya mwezi wa 6 mwaka 2021 na kupewa baraka zote na mlezi wetu Sheikh Nurdin Kishki. Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na wageni wote waalikwa, kama tunavyofahamu taasisi ya Al-Hikma ni kongwe sana. Imeanza kuanzia miaka 90 pale mtaa wa Rusende, Temeke, kuanzia 98 mpaka 2000 kama Istiqama pale mtaa wa Uzuri, na kuanzia miaka 2000 ndiyo imekuwa sasa na jina la Al-Hikma. Ndipo tumepata alumni wa mwanzo mwanzo ikiwemo brother wetu Nabil Abdul Hakim Al-Nahdi. Ni changamoto kwa sababu tumeanza recently mwaka jana kupata wanachama au yani kupata wanajumuiya wengi au wote, kwa sababu tathmini au statistics zetu zinatuonyesha Al-Hikma imetoa wahitimu zaidi ya 2000 na kwa sasa wahitimu hai ni watu wapatao 300. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikusudia kuanzisha umoja huu tukiwa na malengo mbalimbali. Kwanza, kusudio la umoja huu ni kutengeneza mahusiano na mawasiliano mazuri baina yetu yatakayopelekea sisi kwa sisi kusaidiana kwenye nyanja mbalimbali za maisha, pia kwa taasisi yetu mama ya Al-Hikma Foundation. Pia moja ya mambo ambayo tayari tumeshaanza kuyafanya kuendelea na lengo hii ni kuandaa hafla mbalimbali ambapo wanajumuiya hukusanyika kupata chakula cha mchana kwa pamoja. Hii hutoa fursa kwao kubadilishana mawazo na kupeana zoefu mbalimbali, kwa kuwa wametoka sehemu moja na sasa kila mtu yuko sehemu tofauti tofauti kwenye harakati za masomo pia za kimaisha, ambapo hafla hizo tayari zimeshafanyika mbili mpaka sasa. Pia kutembelea wanajumuiya wenzetu walioko maeneo tofauti tofauti nje ya jiji letu la nyumbani, makao makuu Dar es Salaam, na kujumuika nao, yani reunion, tayari zimeshafanyika 4. Binafsi alhamdulillah, kama mwenyekiti nimepata kutembelea wanajumuiya wenzetu walioko mjini Morogoro, Kilimanjaro, jijini Arusha, pamoja na wenzetu waliopo jijini Nairobi, Jamhuri ya Watu wa Kenya. Na tutaendelea na jambo hili kwa kadri Allah Subhanahu wa Ta'ala atakavyotuwezesha. Muhimu wanajumuiya kutoa ushirikiano kwa viongozi wao pale wanapohitajika. Hii itatupa fursa kama jumuiya kuongeza ukaribu na kupata kujua taarifa au maendeleo ya wanajumuiya wenzetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, miongoni mwa malengo pia ni kuwezesha vijana wa ndani na nje ya jumuiya kupata juzi za mambo mbalimbali hasa ya jamii afya pamoja na uchumi, kwa kuandaa hafla mbalimbali na kualika watu wenye ubobezi katika nyanja mbalimbali, ambapo leo tumepata kualika wataalamu wa masuala ya uchumi pamoja na afya. Kwa mwaka huu, kwa kuwa ndo tunaanza, tumeona tuanze kwa kualika na jumuiya wenyewe peke yao, lakini kwa sababu tunapata uzoefu na kuanzia miaka ijayo insha Allah tutapanua wigo na kujipanga rasmi na kualika sasa na vijana wenzetu walio nje ya jumuiya ili nao wapate kufaidika na hadhara kama hizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na hayo pia miongoni mwa malengo ya jumuiya hii ni kujihusisha na mambo mbalimbali ya kusaidia jamii ya Watanzania kwa ujumla bila kujali dini, rangi wala kabila, ili kukuza ustawi wa jamii zetu. Ambapo tangu kuasisiwa kwa jumuiya hii tayari tumeshatoa huduma na kutembelea wagonjwa wa matatizo ya vichwa vikubwa na mgongo wazi kwenye taasisi ya mifupa MOI ndani ya hospitali ya taifa ya Muhimbili. Pia kusaidia watu, kusaidia mahitaji ya vyakula kwa mayatima, ambapo tuliandaa utaratibu wa kukusanya kiasi cha fedha na kufanya manunuzi ya iftar na kupelekea mayatima ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka 1443 Hijiria sawa na mwaka 2022 Miladia. Aidha, bila kusahau, juzi hapa jumuiya iliandaa mpango maalum wa kuwezesha watu kutekeleza ibada ya kuchinja wanyama, yani udhiya, kwenye sikukuu ya Eid al-Hajj, na kugawa sadaka ya nyama kwa kaya zenye uhitaji ambazo hazikuweza kutekeleza ibada hiyo kutokana na changamoto za kiuchumi, ili na wao wapate kufarijika ndani ya sikukuu hiyo tukufu. Zoezi ambalo limekamilika kwa kiasi chake na tulazimika kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Pia jumuiya hii inakusudia kufanya mambo mengi kwa miaka tunayoendea insha Allah, ambayo tayari yapo kwenye mipango na bado hayajatekelezwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbali na mafanikio hayo ya jumuiya hii, pia tuna maombi yetu ambayo naomba nitumie fursa uwepo wako hapa kwenye hadhara hii, wewe pamoja na mgeni wetu maalum Profesa Alhaj Musa Asad, ili tuweze kuwafikishia. Jumuiya yetu hii inakusanya watu ambao wamepata kusoma tahasusi mbalimbali za masomo kwa ngazi ya msingi mpaka sekondari, na baadhi hukwama kuendelea na masomo yao kwa ngazi ya elimu ya juu, yani vyuo vikuu, kwa kushindwa kabisa kujiunga na vyuo au kuishia kusoma masomo yasiyokuwepo kwenye ndoto zao kutokana na hali za kiuchumi, au wengine kuondokewa na wazazi waliokuwa wakiwasimamia kwenye swala zima la kuwasomesha. Hivyo basi, kukitokea fursa za ufadhili wa masomo, yani scholarships, ndani na hata nje ya nchi, tafadhalini kwa heshima na taadhima tunaomba Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na Mheshimiwa mgeni maalum, hii ipewe, yani jumuiya yetu hii ipewe kipaumbele cha hali ya juu, kwani ina lengo la kukuza vijana wataalamu ambao wataleta athari kubwa na nzuri ndani ya jamii ya Watanzania wote kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa jumuiya hii inajihusisha na masuala ya kusaidia jamii, tunaomba ikiwa kutatokea wafadhili wa ndani au hata nje ya nchi, basi nao pia tunawahitaji, ambao uwepo wao nasi utatusaidia au kutuepesishia sisi utekelezaji kwa ufanisi zaidi shughuli zetu za kusaidia jamii, ambapo kupitia shughuli hizo nasi tutapata kujifunza ule moyo wa ukarimu, ili pindi ikifikia wakati tunasimama wenyewe tutakuwa na hamasa ya kujitolea kwa ajili ya jamii zetu. Ndugu mgeni rasmi, pia tunatumia fursa ya uwepo wako hapa katika hadhara hii kukupa taarifa ya kwamba kutokana na harakati mbalimbali ambazo tunaziendesha katika jumuiya yetu hii, bado hatujawa na ofisi rasmi ambapo tutaweza kutekeleza mambo yetu au harakati mbalimbali za maendeleo ya kijamii. Hivyo tunakuomba na hili pia tukufikishie, kama kutatokea au kama tutaweza kupata ardhi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kupata jengo la kisasa ili kuweza kutekeleza ujenzi wa ofisi, yani physical address ya jumuiya yetu hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tunawasilisha ombi letu kwako na kukuomba kuwa mlezi wa jumuiya yetu hii. We will be very obliged to have you in our association. Mwisho, naomba nitumie fursa hii kushukuru wewe pamoja na mgeni wetu maalum Mheshimiwa Alhaji Profesa Asad kwa kuvunja ratiba zenu na kujumuika nasi katika hadhara yetu hii. Asanteni sana, Allah walipe kila la kheri, na asanteni sana kwa kunisikiliza. Wal kamalu lillahi, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.